Anauliza muulizaji, naye ni mwanamke, kwa kusema kwamba mimi, yani yeye aliposafiri mumewe alikuwa anaingiza wanawake nyumbani. Alipomwambia akamjibu huyo mume kwa kumwambia kwamba sikutaki, na chukua vitu vyako. Je, imehesabika hiyo ni talaka? Aljawab, hadha alkhilaf alladhi yaqa'u baina az-zawjayn bisababi umurin tahtaju ila albayani watathabuti watahari yajibu fi al-asli an turfa ila al-qada'i shar'i. Jawabu ni kwamba mambo haya ya tofauti zinazotokezea baina ya wanandoa na ikawa ndani yake kuna mambo ambayo yanahitaji uthibitisho na ubainisho na ushahidi, haya mambo asli yake ni kupelekwa katika mahakama ya kadhi, kwa sababu mke ameeleza kwamba yeye ana habari kwamba mumewe alikuwa akiingiza wanawake, lakini je, ameshuhudia binafsi yake kwa macho yake mwenyewe? Na je, amemshuhudia mumewe akifanya uzinifu? Au amesikia tu habari hii kama hii kwa watu wakisema? Je, kuna ushahidi wowote juu usahihi wa hilo na mfano wa hayo? Kwa hivyo kwa jumla kwamba swala hili lipelekwe katika mahakama ya kadhi. Lakini juu ya hayo, mume kumwambia mkewe kwamba chukua vitu vyako, au kumwambia kwamba sikutaki na chukua vitu vyako, hii lafudhi au hii ibara inahitaji kubainishwa zaidi na huyo mume, lakini inaashiria kuwa ni fumbo la talaka, ni kinayatun ani talaq, kumwambia kwamba sikutaki na chukua vitu vyako. Kwa kuwa hii ni kinaya, ni fumbo katika talaka, basi mume anatakiwa abainishe nini muradi wake kusema hivyo. Kwa hivyo hapa tuna shubha aina mbili tofauti. Shubha ya mwanzo ni mke kudai kwamba mumewe alikuwa akiingiza wanawake na kufanya uchafu wa zina, lakini ushahidi wake haujabainishwa kiasi cha kutosheleza kwamba kuwa hilo limetokezea kweli, japokuwa taban hatusemi kwamba halijatokezea, lakini inahitaji ushahidi. Kwa hivyo lazima lipite katika mahakama ya kadhi. Lakini pia mume kusema kwamba chukua vitu vyako, vitu gani? Na pia kumwambia kwamba sikutaki, je, ni kwa sababu anamkusudia kumwacha au anakusudia kumtisha tu katika hali kama hiyo, au anamaanisha nini? Hapo haijabainika makusudio ya dhati ya talaka, japokuwa ni kiashiria, ni ishara, ni alama ya kwamba anakusudia kutaka kufanya jambo la kumwacha au anakusudia kumwacha. Kwa hivyo ili kuondoa hiyo shaka katika maneno, basi mume atamke wazi, abainishe kwamba makusudio yake ya ibara hiyo ni kwamba amemwacha mkewe. Itathibiti kwa talaka ikiwa atabainisha hilo. Kwa hivyo swala lenu hili, enyi waulizaji waliokusudia swala hili kuliuliza, basi warudi katika mahakama ya kadhi ili waitwe wote wawili, mume na mke, na ushahidi, ili athibitike kwanza hayo, kisha baada ya hapo hukumu itatolewa na kadhi kwa mujibu wa yale ambayo yamedhihiri katika uthibitisho juu ya masuala hayo. Wallahu ta'ala alam.